Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya muonekano bwana mkubwa Mbosso Khan kwenye hii nyimbo yake mpya inayojulikana kwa jina la Kunguru, kiukweli umeibua mzozo na mambo mapya kwa kijamii. Fahamike kwamba bwana mkubwa Mbosso Khan from Wasafi bwana ameachia ngoma yake inayojulikana kwa jina la Kunguru na hivi sasa ipo audio tu, na siku ya jana bwana ndugu yetu Mbosso Khan aliamua kuachia challenge ya dance ya hii nyimbo yake inayojulikana kwa jina la Kunguru. Sasa muonekano ambao ameonekana kwenye hii challenge yake ya dance ya hii nyimbo yake bwana, kiukweli umeibua hisia kubwa sana, baadhi ya watu kuanza kuzungumza kwa kijamii kusema kwamba kwa nini wasanii kutoka Wasafi wamekuwa ni watu ambao wakijiweka sana muonekano wa wanawake. Lakini ukiachana na wasanii kutoka Wasafi, hivi sasa asilimia kubwa ya wasanii hapa nchini Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza mionekano ya wanawake. Sasa wamekuwa wakiwachanganya watu wengi sana, au ndio yale ambayo wanazungumza mtandao wa kijamii kuonekana kwamba wamekuwa wakisupport kwa swala zima la ndoa ya jinsia moja. Kiukweli kumekuwa na mizozo mingi sana mtandao wa kijamii. Fahamike kwamba siku ya jana bwana kuna video clip ambayo inasambaa ikimuonesha bwana mkubwa Mbosso Khan akiwa na ndugu yetu Dullvani, wote wakiwa na muonekano wa kike, kwa maana kwamba amevalia madela huku akionekana kwamba wanasukana. Ila alionekana bwana mkubwa Mbosso akimwambia ndugu yetu Dullvani swala zima la kuna mwanaume ambaye alikuwa anamsumbua sijui na nini, alafu anajirudisha kwa upande wake swala zima la kumhitaji kimahusiano, na haya ni maudhui ya nyimbo yake ambayo ameachia julikana kwa jina la Kunguru. Sasa kwa muonekano huu kiukweli kumeibuka na taswira mpya mtandao wa kijamii, watu kuanza kuzungumza kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba kwa nini wasanii wengi sana hivi sasa wamekuwa ni watu ambao wakijibadilisha muonekano kuwa kama vile wanawake, na inaonekana kwamba wanakuwa na trend sana. Sasa huenda ikawa labda wameamua kupita na huo upepo kwa sababu wanapovalia muonekano wa kike wamekuwa wakizungumziwa sana mtandao wa kijamii, kwa hiyo wanaamua kupita huko ili waweze kukuza hizo career zao za muziki bwana, ndio maana wameamua kujibadilisha kuwa na muonekano wa kike. Lakini wengine wanasema kwamba huenda ikawa labda wasanii hivi sasa ndio tabia yao, kwa maana kwamba wanataka kujitofautisha na baadhi ya watu wengine ili waweze kutengeneza attention kwa mashabiki zao waendelee kufuatilia kazi zao. Lakini wengine wamesema kwamba hapana bwana, haya yote sio ya kweli, wameamua kufanya hivi, hii ni kutokana na miondoko ya aina ya muziki yao ambayo wanakuwa wanaifanya inawataka wawe katika muonekano huo. Lakini wengine wamesema kwamba hapana bwana, haya yote sio ya kweli. Kikubwa zaidi ni kwamba kumekuwa na swala ambalo hivi sasa wasanii wengi sana wamekuwa wakilisign swala zima la wao kushiriki na kusupport swala zima la ndoa ya jinsia moja. Ndio maana wamekuwa wakitengeneza mazingira ya mionekano ya kike, mara watengeneza mazingira ya kuvaa vipini, mara watengeneza mazingira ya kuvaa mavazi ya kike, mawigi na nini. Kwa hiyo ni mambo mengi tu ambayo hivi sasa yanaonekana kwa wasanii, kwa maana kwamba huenda ikawa labda kuna kipato kikubwa sana wanakipata, kwa sababu hawa wasanii bwana wamekuwa wakifuatiliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo huu muonekano ambao wao wanaofanya huenda ikawa labda wana uwezo wa kuprovoke au kuchochea haya mambo bwana, watu waendelee kuyafuatilia na kuendelea kuyasadiki, na ndio maana wamekuwa katika muonekano huo bwana. Haya ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kwamba hawa wasanii wamekuwa na mionekano ya kike kwa sababu wamekuwa wakipromote na kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, maana ndio maana wamekuwa katika mazingira ya namna hii, kwa maana kwamba wamekuwa wakivaa eleni, wamekuwa na muonekano wa kutoboa pua, yani kama wanawake hivi. Kwa hiyo katika swala zima la wao kutengeneza mazingira kama hayo bwana. Haya ni maneno ambayo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuzungumzia hili ambalo linaendelea, ambalo limeibua migogoro mingi na mizozo mtandao wa kijamii, kila mtu akizungumza lake na kusema kwamba kwa nini wanaume bwana wamekuwa hivi sasa wakijibadilisha kuwa na mionekano ya kike. Lakini kwa upande wa wanawake bwana, nao pia wamesema kwamba hivi sasa bwana wanaume wengi sana hivi sasa wame left group, kwa maana kwamba wapo katika zima la kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, ndio maana hivi sasa swala hilo limekuwa kama vile kubwa sana kwa jamii hivi sasa kwa baadhi ya wasanii kuonekana na huo muonekano bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea ku make mijadala mingi sana baada ya bwana mkubwa Mbosso Khan bwana kuachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Kunguru, na hivi sasa ni audio tu, na kama nilivyokuambia hapo mbele Salongo wa Media kwamba hivi sasa wapo kwenye dance challenge ambapo wanakuwa ni kawaida wasanii wanapokuwa wameachia audio wanakuwa ni watu ambao wakionyesha video clip wakitengeneza challenge za kudance, kwa maana kwamba watu wanakuwa na dance alafu wanawarushia hivyo viclip, wanakuwa wanaposti kwenye kurasa zao za mitandao yao mbalimbali ya kijamii. Hata tunaona hivi sasa kwa bwana mkubwa Diamond CEO wa Wasafi naye pia anafanya hivyo kwenye Koma Sava, kwa maana kwamba amekuwa akipokea clip nyingi sana za ngoma yake Koma Sava, anakuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na sehemu nyingi kama vile kusupport ngoma yake na kuendelea kuipromote ili iweze kufika mbali. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea bwana, bado kinaendelea kuleta taswira mpya na mizozo kwa kijamii baada ya ndugu yetu Mbosso Khan bwana kuachia ngoma yake inajulikana kwa jina la Kunguru bwana. Ni tukio ambalo linazua mijadala mingi sana kutrend kinoma kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa watu Watu wengi bwana wamezungumza kusema kwamba huenda ikawa labda kauli hili ambayo alizungumza bwana mkubwa Mbosso Khan kumwambia bwana mkubwa Diamond ya kwamba mganga gani ambaye anamtumia ili ampeleke naye pia aweze kutrend. Huenda ikawa labda Diamond amempeleka bwana mkubwa Mbosso Khan kwa huyo mganga, ndio maana huyo mganga labda amempa masharti ya yeye kuwa na muonekano wa kike, kwa sababu hatukumzoea Mbosso Khan wa hivi, kwa maana kwamba Mbosso Khan bwana kwenye ngoma zake zote ambazo amekuwa akizifanya hatukuwahi kuona na muonekano huu wa kike, japokuwa wiki kadhaa zilizopita bwana tulimuona stejini akiwa amevalia dela. Sasa huenda ikawa labda shughuli hiyo ilianzia pale, kwa maana kwamba ya kutengeneza mazingira ya kupromote katika zima la kusupport labda masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo bado linaendelea kuleta sintofahamu, kila mtu amekuwa akilizungumza lake juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kazi ni kwako mpenzi wa Bio Media, unasema kwamba huu muonekano wa bwana mkubwa Mbosso Khan juu ya ngoma yake ijulikana kwa jina la Kunguru, unahisi kwamba ni kweli anapromote ngoma yake ili watu waendelee kuifuatilia, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba wasanii wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kujipatia fedha katika zima la kutangaza masuala ya ndoa jinsia moja? Drop ya comment hapo chini tuone kwamba lipi ambalo unalikubali juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba wanasupport masuala mazima ya ndoa jinsia moja, au wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira tu ya kupromote ngoma zao katika zima la kujiweka muonekano wa kike kama vile wanatengeneza attention ili waweze kujipatia umaarufu. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba bwana mkubwa Mbosso Khan anafanya hivi tu ili kutrend au kutengeneza mazingira ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Hiyo comment yako bwana tutapita nayo video. I hope umeenjoy video, tunakushukuru tokea tumeanza mpaka tumefikia kwa kutupatia time yako. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwana tunafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania.